Dear listener, I want to welcome you all to this program that you love most, the Catechesis program that runs 9 a.m. to 10 a.m. Feel free to ask any question through our handles and feel free to call us live in the studio. Welcome to the Catechesis program. Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele. Bila shaka basi nawakaribisheni nyote katika kipindi hiki unachokienzi sana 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 sana. Na bila shaka basi nawakaribisheni kama tulivyosikia katika kipindi hiki cha katekesisi yetu. Leo ikiwa ni siku ingine Mungu ametupa hivyo bure, tuweze kumshukuru na kumwambia asante kwa sababu ya siku hii njema ametupa. Tunaendelea kusoma kuhusu ungamo la imani yetu, na hasa tunapoongea kuhusu Kristo, na tumesikia majina mengi ya Kristo, na kwa sasa nataka tujue ni pahali ni wapi hapo tunaposoma kuhusu Yesu Kristo ambaye is the word, is the word. Of course, najua mtasema ni Biblia yote, sawa tu. Lakini there is that specific genealogy, it's a special genealogy that we talk about Jesus Christ the Word. Na nataka kuona kama watu of course wanaendelea kusoma na kujua vizuri kuhusu Biblia yetu na hasa Yesu Kristo.
The Word.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa, siku zote na milele milele. Amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya Wakristo wetu, tunakushukuru kwa sababu ya redio yetu ya mama. Asante sana kwa sababu ya siku hii njema. Tunakuuliza uweze kutuongoza na Roho Mtakatifu, tushike yote ambayo tutakayosoma kuhusu Yesu Kristo na ungamo la imani yetu. Tunakuuliza utupe Roho wako Mtakatifu atufunulie yote ambayo umetuwekea, na hasa katika imani yetu ya Kanisa Katoliki tuweze kuelewa kila wakati, na ili tuweze kufuasa wenye moyo safi. Tunaomba hayo yote kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Mama yetu Maria, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Basi kama ilivyo desturi, ni tunarudia kidogo tu kuhusu vile tulikuwa tumesoma hapo awali, na kama mnaweza kumbuka vizuri tulikuwa katika kipengee cha pili, na leo hii tunatamatisha. Basi tutatamatisha kipengee cha pili ili tuingie katika kipengee cha tatu kutoka kesho, ambayo ni Yesu Kristo aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu kazaliwa na Bikira Maria. Kumbuka ni kipengee cha pili ni kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu. Na tukaona Yesu kwa Kiebrania maana yake ni Mungu anaokoa. Mungu anaokoa.
No.
Yeah, na tukaona hivyo, alafu sasa tuko katika kipengee cha pili sasa in that again ambayo inatuonyesha about Kristo. Kristo. Kumbuka there is the word Jesus and there is the word Christ.
Christ.
Ni lazima hapo tujue hivyo, Jesus Christ. Hata kwa creed ni hivyo tu, Jesus Christ.
No. Christ.
Kwa hivyo hatuwezi sema Jesus bila kutaja Christ.
Christ.
Kwa hivyo sasa ni lazima tugundue hivyo na tujue. So Kristo ni tafsiri ya neno ya Kigiriki Christos. Christos. Nalo ni tafsiri la neno la Kiaramayo inayomaanisha Mesaya, maana yake mpakwa, the anointed one.
The anointed one.
Yes, limekuwa jina lake Yesu kwa sababu alitimiza kamilifu utume wa kimungu ulio kadri ya maana ya jina lenyewe. So katika Israeli wale waliokuwa wamewekwa wakfu kwa Mungu kwa ajili ya utume aliowakabidhi walipakwa mafuta kwa jina lake, kama vile wafalme, makuhani na mara chache manabii. So mtu wa aina hii alitakiwa awe bora hivi kama alivyokuwa Masiha ambaye Mungu angemtuma kuanzisha kikamilifu tawala wake. Kumbuka haya tuliyaongea last time ambapo nilikuwa nasema ya kuwa all of us share in the three munerals of Christ. Tukumbuke hivyo. We share in the three munerals of Christ. Wakati wa ubatizo tunafanywa kuwa makuhani, tunafanywa kuwa wafalme.
Na tunafanywa kuwa manabii.
Manabii.
Na kwa hivyo malaika aliwatangazia wachungaji kuzaliwa kwa Yesu kama Masiha waliahidiwa Waisraeli. So leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. So kutoka zamani yani ilikuwako, yani it was there ya kuwa Kristo Bwana atazaliwa. So tangu mwanzo yeye ni yule ambaye Bwana alimtakasa na kumtuma ulimwenguni, aliyetungwa mimba kama mtakatifu katika tumbo la Bikira Maria.
Maria.
Na tunaweza kumbuka hata jana tulikuwa tunasherekea kupaa, si kupaa lakini kupalizwa.
Palizwa.
Kupalizwa, kupaa ni kwa Bwana Yesu wetu Yesu Kristo, lakini kupalizwa, kupalizwa kwake Bikira Maria, kwa sababu yeye alizaliwa bila dhambi ya asili, na kwa hivyo mwili wake kulingana na Yesu haungekuwa ni mwili wa kuharibika kama sisi. So ndio maana sasa tunasema as we commemorate the Assumption of the Blessed Virgin Mary, it's like we commemorate also her not only being a special woman but also being that favored woman, kwa sababu yeye the corruption of the body was not there through death.
Naam.
Kwa hivyo Yesu Kristu hangeitikia mama yake aliyekingiwa dhambi asili afe.
Naam.
Na hivyo ndivyo sasa tunaona Bikira Maria was just a special woman kutoka kitambo. So Yosefu aliitwa na Mungu amchukue Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na in fact baada ya hapa, that is what I'm saying, tutaendelea kujua Yesu Kristo aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu na akazaliwa na Bikira Maria.
Maria.
So kwanza kabisa mimba ilikuwa ya Roho Mtakatifu, naye akazaliwa na nani? Bikira Maria.
Bikira Maria.
Na ni kwa nini alizaliwa na Bikira Maria? Ili sasa aweze kuchukua. Kumbuka Jesus is true man and true God.
God. Naam.
So it is through that through the Blessed Virgin Mary akawa the true man. So kuwekwa wakfu kwa Yesu kama Masiha kunafunua utume wake wa kimungu. Kuanzia sasa kila kinachomaanishwa na jina lake lenyewe kinadhihirika, kwa sababu katika jina la Kristu anatajwa yule aliyempaka mafuta, yule aliyepakwa na mpako wenyewe. Kumbuka hata hii tuliongea last week wakati tulikuwa tunasema wakati wa baptism of the Lord in River Jordan, eh?
Naam.
Huyu ndiye mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu, nimependezwa naye, huyu ni mwanangu, msikieni yeye. Confirming that this is the anointed one.
Naam. Naam.
And that was not the only case, even during transfiguration.
Naam.
The same wingu likafunguka, jiwa likatoka kutoka juu, confirming this is my anointed one. Listen to him. This is my beloved son. Listen to him. This is my beloved son. Always do what he says.
Naam.
So, yani alikuwa sha amriwa kutoka majuu. Si eti ni kitu tu hivyo. No, things were done by God through plans. Na sasa Wayahudi wengi na hata wapagani wengine walioshiriki tumaini moja walitambua katika Kristo tabia ya mwana wa Daudi. Ndio maana unasikia Yesu Mnazareti tuhurumie, alafu unasikia kama Bartimayo akisema mwana wa Daudi unirehemu.
Hurumie. Rehemu.
Kwa sababu of course Masia ambaye Mungu alimwahidia Israeli, Yesu alipokea jina la Masia ambalo lilikuwa haki yake, lakini sio bila tahadhari fulani, kwa sababu baadhi ya watu walioishi wakati ule walimwelewa Masiha kibinadamu mno na hasa kisiasa. Na hapo ndipo nikasema last time siasa haijaanza sahi, imekuwako hata kitambo.
Sahi.
So it has been there. So Yesu alipokea ungamo la imani la Petro aliyemkiri kuwa ni Masiha. Kumbuka Petro hata kama alikuwa kigeugeu, alikuwa saingine anakiri, saingine anasahau, saingine hata Yesu akamwambia kumbuka, unachokisema si wewe na si kwa mwili wako na nyama yako, hapana, it is through the Holy Spirit that umejua hivyo.
Holy Spirit.
Na kumbuka si Petro tu alikuwa alifanya hivi.
Naam.
Kumbuka hata wakati Yesu Kristo alitembelea Martha na Lazaro, wakina Lazaro na Mariamu, wakati Martha
Naam. Naam.
Vile vile alipotembelea wakati Lazaro alikuwa ameaga.
Ameaga.
Baadaye sasa, baada ya kuona miujiza ndivyo akasema, hii wewe ndiye Masiha.
Naam.
You see, of course, so many people, they wait for miracles to happen.
Miracles.
Yes, before the miracle, people do not believe. But after the miracle, yeah, you see, but after the miracle, kama sasa tuseme we ni mgonjwa.
They don't recognize. Naam.
You don't believe that Jesus heals.
Naam.
But wakati tu unakunywa dawa alafu unasikia vizuri, unaanza kusema Yesu anaponya, Yesu anaponya. And you know, even before you told him that you are sick, he knew that you need healing.
You're sick. Naam.
Na kwa hivyo ni lazima sasa tujue na tugundue ya kuwa Masiha Kristo ambaye ni mpako, the anointed one, is always there accompanying us. Na kwa sasa tuingie katika kipengee cha tatu baada ya pumziko kidogo, ambayo tutaongea kuhusu mwana wa pekee wa Mungu. Mwana wa pekee wa Mungu ninasadiki. Mwana wa pekee wa Mungu.
Wapekee
Alafu baadaye tutaona jina Bwana, jina Bwana, jina Bwana ambayo ni la maana sana katika nasadiki ama ungamo la imani yetu. Kwa hivyo tuweze kupata kibao kimoja, tukirudi tutaongea kuhusu mwana wa pekee wa Mungu.
Ya Baba yetu Mwenyezi, Muumba mbingu pia dunia, nasadiki kwa Yesu Kristu, mwana wa pekee wa Mungu, mwenye kuzaliwa kwa Baba, akapata mwili kwa Roho, kazaliwa naye Bikira, kisha yeye kasulibiwa kwa amri ya Pontio Pilato, kwa ajili yetu kateswa, akafa na akazikwa, kafufuka katika wafu, kapaa juu mbinguni, ameketi kuume kwake Mungu Baba yetu Mwenyezi. Ndipo atakapotokea kuhukumu
Wazima na wafu, ndipo atakapotokea huyu mwana wa pekee wa Mungu kwa hukumu wazima na wafu.
na wafu.
Kuna watu wanauliza, je, atapata watu wakiwa hai? Kwa sababu ndio sadiki inasema. And of course tutafika hapo ambapo tutaona hivyo.
Wazima na wafu.
Yes, lakini sioni tukifikiwa sisi. Sisi tutakuwa mifupa. Lakini anyway, hata tukifikiwa sawa.
Naam.
Anaweza kuja kesho, unajua hakuna mtu ambaye anajua ujio.
Naam. Naam.
Sasa the only Son of God, that is what now we are talking about. The only Son of God.
God.
So katika kipengee cha 441 tunaambiwa in the Old Testament, Son of God is a title given to the angels. Kwa hivyo Son of God in the Old Testament It is a title given to the angels, the chosen people, the children of Israel, and their kings. So it signifies adoptive sonship that establishes a relationship of particular intimacy between God and his creature. When the promised king is called Son of God, it does not necessarily imply that he was more than human. So according to the literal meaning of this text, those who called Jesus Son of God and the Messiah of Israel perhaps meant nothing more than this.
Naam.
Because they thought, kama tu vile nakwambia, because in the Old Testament, yani it was just about angels. Na kwa hivyo kwa Kiswahili tunaambiwa katika maandiko matakatifu mwana wa Mungu ni jina lililotolewa kwa malaika, taifa teule, watoto wa Israeli. Na kwa hivyo wale waliomtaja Yesu hivyo kama Masiha wa Israeli huenda hawakunuia kusema zaidi ya haya.
Naam.
Na katika 442 tunasikia, such is not the case for Simon Peter when he confesses Jesus as the Christ, the Son of the living God.
Living God.
For Jesus responded solemnly, flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven.
Heaven.
So it is not the blood of Peter and the flesh. It was revealing, just like in baptism and also in transfiguration, we saw God himself, unaona, confirming.
Naam.
God himself confirming, not anybody else. So similarly, Paul will write regarding his conversion on the road to Damascus, of course, yeye anasema, and that's why in fact St. Paul equates himself as an apostle.
Naam. Naam.
Kumbuka hakuwa ameitwa na Yesu among the 12 apostles, but yeye, and that's why we celebrate him on 29th of June together with Saint Peter.
Naam. Peter.
As who? As an apostle.
Apostle.
We say Saint Peter and Paul apostles, and it's a solemnity.
Apostle. Naam.
Remember, he was not called among the 12, but he equates himself because he says, the resurrected Jesus met me on the road to Damascus and called me just like he called Peter.
The 12. Wow.
Imagine.
Naam.
Yes, anasema hivyo.
Ndio sababu.
Yes, ndio sababu. Alafu sasa, remember, the two, that's why we celebrate them together. They are giants of faith. Then, Paul is the apostle, is a missionary apostle.
Naam.
But Peter was like a local apostle because he alifanya mambo yake yote in Rome.
Naam. In Rome.
But Paul, that's why we even, by the way, as we celebrate the life of Mama Agnes, the mother to Sister Beatrice, who will be buried on Tuesday next week, you know, you remember Sister Beatrice belongs to Pauline.
Sister Beatrice. Parents.
Yes.
Yeah.
That's why you see the Paulines, they are not in one country.
Naam.
They are in so many countries because they have that missionary spirit, just like their founder, St.
Wow.
Paul.
Okay.
So this is, Paul is an apostle, is a missionary apostle.
Apostle.
Yani, to go, and that's why even when you look at the pictures of St. Paul, you'll see him carrying books. Because, of course, of the letters that he has written to talk to the whole world.
Naam. Naam.
Yes. But now for Peter, you'll see the two keys. You know, the one that if you forgive or if you don't forgive.
Naam.
You see? And remember, he was the first pope. And where do the pope live? Rome.
Rome.
You see? And that is exactly now, you see, now Paul equates himself. Eh? Eh? Yani sawa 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 Paulo kuhusu uongofu wake katika barabara ya Damesko atasema yule aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu. Hata yeye anasema ni kama alitengwa. And you know, he was not there. But he quits himself again, just like Peter was called, because, and that's why we celebrate them the same day. Again, they were all martyred.
Martyred.
Yes, they were killed because of faith. And remember what I told you last time, that sanguis martyrum semen Christianorum Est.
Est.
Yeah, hiyo huku shika vizuri, but sanguis martyrum semen Christianorum est.
Est.
Is the blood of martyrs becomes the seed of Christianity.
Seed. Christianity.
Very important. So the more they were killed, the more they were assassinated because of Christ, the more the conversion and the more the baptism and the more the people joined the church to celebrate, of course, this. Na kwa hivyo, ili tutamatishe twende katika the last kipengee. If you go to 443 now, you'll see Peter could recognize the transcendent character of the Messiah, a divine sonship, because Jesus had clearly allowed it to be so understood. So to his accusers questioned before the Sanhedrin, are you the Son of God? You know, then Jesus answered, yes. You say that I am. In fact, Jesus, that's why watu wanasema eti sometimes he was rude. He was not rude. So kama sasa tupatane na hapa, uniulize wewe ndiye katekista mkuu, Nitakwambia wewe wasema.
Naam.
You have already said it. Why should die? Mbona sasa nianze kujigamba eti sijui nini?
Ni mimi.
Yes. Like now hiyo wimbo huyu ni Yesu tiliritindararara, huyu ni Yesu taratata. Unasikia? Oh, ni kama that song is talking about huyu ni Yesu mwana sijua nini, trying to. So if you call him all those names, then upatane na yeye hapa umuulize, are you this? Ama nikupatane nawe and I know very well you are Marian Sudanese. Eh? Then you are supposed to tell me you have already said it.
Naam.
Why repeat it? Why waste my time repeating it again? Kumbuka hiki ni kipindi cha catechesis yetu ambayo inakuja every day from Tuesday to Friday from 9 to 10. Swali yetu kuu ni
Naam. The word Jesus means God saves, while Christ means the anointed one.
very good. Yes.
Then, where in the Bible do we read about Jesus who is the Word?
Jesus who is the Word. And I hope, yes.
Yesu ambaye ni neno. Naam. Nambari ya rafa ni 2 3.
Na kumbuka usiwape nini, unaweza wapea leakage.
Naam.
Vene naona ukitaja hapa.
Let's keep it English. Okay, the word Jesus means God saves, while Christ means the anointed one. Where in the Bible do we read about Jesus who is the Word?
Yes.
Remember, you can participate through sending us a text on 23405.
05.
How free of charge, meaning you won't pay anything.
Yes. Kabisa.
We have already catered for it.
Kabisa. It's already paid.
All right. Paid.
You just need to answer.
WhatsApp 0740 566 552.
566 52
You can also call on 011 000 2009.
9.
Na wale wa Facebook page kuna mahali ya comment pale.
Yes.
Na tuende kwa Naam.
We are live. We are live there, Radio Maria Kenya dash Nairobi.
Dash Nairobi.
And of course kwa mitandao hiyo ingine nitaitika ukiniita mwalimu, proud to be Catholic, Catechism of the Catholic Church.
Naam.
Kama tano ziko hapo, we have already shared. And of course we are very, very, very much proud that our listeners are there.
Naam.
Our listeners are there. And of course very much on. Na tunawashukuruni sana kwa sababu ya kazi hiyo mnayofanya vizuri. Without you, by the way, where can we be?
Naam.
Yes, so tupate pumziko kidogo, tukirudi then we continue.
From that song you can hear ile kazi Yesu alikuwa anafanya.
Naam.
Kuponya, Kupeana chakula, vinywaji.
Naona kuna moja kwenye laini za simu. Naomba.
Amepiga mapema. Okay.
Radio Maria, hello.
Hi.
Hello, Radio Maria.
Radio Maria, hello.
Yes.
Hello, Radio Maria.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Karibu sana. Zungumza na nani?
Mnaongea na Sandra Spokile kutoka Industrial Area Nairobi Rimandi.
Naam.
Jibu ni Yohana John 1 verse 1 to 5.
Hello.
Eti?
Sawa.
Jibu ni John 1 verse 1 to 5.
Endelea kutegea, endelea kutegea. Tutakwambia kama umepata.
Haya, asante.
Asante, asante sana.
Shukran sana. All right. Karibu sana Father.
Sawa.
Naam.
Injili zinataja matukio mawili makubwa kama nilivyosema, ubatizo wa kugeuka na kugeuka sura kwa Kristo, ambapo sauti ya Baba inamuonyesha Yesu kama mwana wake aliyependezwa naye. Yesu amejionyesha mwenyewe kama mwana pekee wa Mungu. Kwa jina hilo anadhihirisha uwepo wake wa milele. Anadai imani kwa jina la mwana wa pekee wa Mungu. Ungamo hili la Kikristo linaonekana tayari katika mshangao wa akida mbele ya Yesu msalabani. Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Naam.
So even after the crucifixion of Jesus, after what happened, just like I was telling you, watu wanagojea tu kitu itokelezee, ndivyo waongee.
Naam.
Akida moja akasema, na hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
So it is not even to those who are with Jesus, even those who never believe later, they say alikuwa mwana wa Mungu.
Wa Mungu. After his death.
Exactly. Yes. Na in fact hata ukisoma kwa kimombo hapa, you see that in the centurion's exclamation before the crucified Christ, truly this man was the Son of God. Kumbuka hata wakati wa misa, when the priest says, behold the love of God, behold whom who yes, huwa tunasema E Bwana sistahili, sistahili e Bwana. Who said those words? One of the centurions. Alisema, I'm not worthy that you should enter under my roof, but only say Remember, this man was not a follower of Jesus per se.
A word. Naam.
Yes. But because of what was happening, matukio kama tulivyosikia katika huo wimbo, huyu ni Yesu, you see?
Naam.
And all that. Matukio yaliyotukia yanaonyesha who exactly Jesus was. Na ndio maana sasa unaona kwa wale watu ambao walipewa mikate na samaki.
Naam.
Sasa immediately Yesu akakuwa nicknamed ule Yesu wa mikate, Ule Yesu wa samaki. You see? Because they were nicknaming him from what? Unaona sasa? Ule Yesu wa miujiza.
Naam.
Kumbuka ule wimbo ambao unasema amini kweli nawaambieni mwanitafuta, sio kwa sababu yani wamtafuta eti kwa sababu sasa jana, kumbuka jana wakapewa watu 5,000 chakula.
Naam.
So today wanamtafuta si eti kwa sababu ya hiyo miujiza, ni kwa sababu ya free food. Kwa sababu ya hiyo free food, yani chakula kilipatikana jana, wacha sasa tumtafute tena. But ni katika fumbo la Pasaka tumwamini anayeweza kutoa maana halisi ya jina mwana wa Mungu. Kumbuka, it is after the resurrection that even Christianity was more embraced. So baada ya ufufuko wake tunaona sasa Yesu anadhihirika kwa watu. Even immediately alipofufuka, alipo enda kwa mitume wake na akawaambia amani iwe kwenu. You see, they believed also again that this is the Son of God. Kwa hivyo sasa tunaingia katika kipengee cha mwisho kabisa cha nne, before tuende Yesu Kristo aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu na akazaliwa na Bikira Maria. Bwana, Jina Bwana kwa kizungu ni Lord.
Lord.
Lord. So katika mapokeo ya Kigiriki ya vitabu vya Agano la Kale, jina lisilo elezeka ambalo kwalo Mungu amejifunua kwa Musa ni Yahwe. Yahwe.
Yahweh.
Yahwe. Limetafsiriwa Kyrios ama Bwana. So tangu hapo Bwana linakuwa ndilo jina la kawaida zaidi kutaja uungu ule ule wa Mungu wa Israeli. So Agano Jipya linatumia maana hii kubwa kwa jina Bwana kwa ajili ya Baba, lakini pia jina lililo jipya kwa ajili ya Yesu anayetambuliwa hivi kama Mungu mwenyewe. So Yesu mwenyewe anajipa kwa namna iliyofichika heshima hiyo wakati akibishana na Mafarisayo juu ya maana ya Zaburi 110. Lakini pia wazi wazi akizungumza na mitume wake wakati wote wa maisha yake ya hadhara, matendo yake yenye uweza juu ya maumbile, maradhi, pepo wachafu, kifo na dhambi yanaonyesha utawala wake wa kimungu. Kumbuka ule wimbo tuliousema, Yesu Kristo ni mfalme. Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. You see? So unaona Yesu Kristo ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Unaona?
Naam.
Lord, jina Lord must come there.
Naam.
So katika Injili mara nyingi sana watu fulani wanamwendea Yesu wakimuita Bwana. So jina hili lashuhudia heshima na matumaini ya wale wanaomkaribia Yesu na wanaotazamia msaada wa kuponywa naye. Kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, Bwana linadhihirisha kukiri fumbo la kimungu la Yesu. So wakati wa kukutana na Yesu mfufuka, jina hili linakuwa na maana ya kuabudu, Bwana wangu na Mungu wangu. Jina hili sasa linakuwa na maana ya urafiki na upendo ambao unakuwa wa pekee katika mapokeo ya Kristo ambaye ndiye Bwana.
Bwana.
Ukienda huko Bungoma ama Kakamega, Utaona tu wakati padre anaonyesha Yesu katika Eukaristia takatifu.
Naam.
Utasikia mokholondo wanje Nyasaye wanje, Ulia, eh? Those people are very happy. Ukienda Uganda, you'll see them clapping. Unaona? But sasa nasema hivi kwa sababu ya Bwana wangu na Mungu.
Mungu wangu.
Mokholondo wanje Nyasaye wanje.
Naam.
Wakati padri persona Christi alter Christo.
Naam.
Unaona ameinua Yesu hivi, wako hapo wakishangilia mukholondo wanje, Bwana wangu na wangu.
Mungu wangu.
Very important. Na kwa hivyo sasa jina hili ni jina la maana sana, jina la maana sana.
Naam.
So we are told that very often in the Gospels people address Jesus as Lord. This little testifies to the respect and trust of those who approach him for help and healing.
Naam.
Unaona? Yani wale walikuwa wanakimbilia uponyaji, walikuwa wanataka msaada, walikuwa Bwana, Bwana. Even on Sunday. Unaweza ona, if it is you Lord, let me come.
Let me come.
Yes. Unaona? Yani walikuwa wanatumia ile mpaka Petro mwenyewe. Imagine. Though kwanza alikuwa ameona kama na huyu jamaa haki. Alikuwa ameona kama ni ghost. Lakini anasema if it is you Lord, let me come.
Come.
Yes, if it is you Lord.
Confirmation.
Yes, yes, if it is you. Naye Yesu kamwambia yes, it is I.
No.
Kuja. But immediately alipotoa huyo Lord again, akaanza kusink.
No.
So without the Lord, remember what I keep telling you, that that God who created you without you cannot save you without you.
Without you.
Ni lazima uwe uchangie. So Lord expresses the recognition of the divine mystery of Jesus. In the encounter with the risen Jesus, this title becomes adoration, my Lord and my God.
God.
Ana ni juzi tu aliyekuwa askofu wetu alituambia yani anapumzike kwa amani, Dingi Mwananzeki.
No.
Hata watu tu walikuwa wanasema Bwana wangu na Mungu wangu during the elevation of the Christ, you know, body and blood.
Na Mungu wangu. Blood.
Unaona?
Lakini sasa hata saa hii ukienda Kakamega na nakwambia utasikia Muhulundu wanje Nyasaye wanje. You see, it's still there. But anyway, now we were taught by Ndingi Mwana a'Nzeki that this is the time for adoration.
No.
We are not supposed to say anything there. But even if you say it, kimoyomoyo, still you confess, my Lord and my God.
No. God.
Na kwa hivyo kumpa Yesu cheo cha kimungu Bwana, kanuni za mwanzoni za kanisa zinathibitisha toka mwanzo kwamba uweza, heshima na utukufu vilivyo haki ya Mungu Baba ni pia vya Yesu, kwa sababu yeye yuna namna ya Mungu, na kwamba Baba ameonyesha utukufu wa Yesu na kumfufua toka wafu na kumtukuza katika utukufu wake. Very important. So toka mwanzo wa historia ya Kikristo uthibitisho kwamba Yesu ni Bwana wa ulimwengu, na historia una maana ya kukiri kwamba mtu hatakiwi kusalimisha kabisa uhuru wake kibinafsi kwa mamlaka yoyote ya kidunia, bali kwa mamlaka ya Mungu Baba na ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwani Kaisari mtawala si Bwana. So katika na sadiki ama katika ugamo la imani yetu tunasikia mwalimu ufunguo, kiini na kikomo cha historia yote ya mwanadamu. Hii tumesikia hata katika nyimbo tunazozicheza. So sala ya Kikristo hutambulikana kwa jina la Bwana. Iwe ni mwaliko wa kusali, unasikia Bwana awe nanyi every time.
No.
The Lord be with you.
With you.
Unaona? So na sio hiyo tu, hata hitimisho la sala kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
No. Wetu.
Yes. So au katika kilio kilichojaa imani na matumaini, Maranatha, Bwana anakuja. Bwana anakuja, twende tumlaki. The song that we sing mostly in Advent. Unaona, Maranatha. Njoo Bwana, amina, uje Bwana wetu Yesu Kristo. So Christian prayer is characterized by the title Lord. Whether in the invitation to the prayer, the Lord be with you. Every time utasikia, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
The Lord be with you.
With you.
The Lord be with you. That is the greetings. You know, the Lord be with you. So its conclusion again, through Christ our Lord.
Lord.
Christ our Lord.
Lord.
So Jesus Christ our Lord.
Lord.
We have to know that. All those are the names of our Jesus, or the exclamation full of trust and hope. Maranatha, you know, our Lord come, or Maranatha, come Lord. Amen, come Lord Jesus. Na kwa hivyo kwa sasa tupate kibao, tukirudi sasa tuweze kusoma arafa na tuweze kujibu swali letu. Nagojea sana, though tayari mmoja ashajibu.
The word Jesus means God saves, while Christ means the anointed one. Where in the Bible do we read about Jesus who is the Word?
Yes.
SMS 23405, WhatsApp 0740566552. You can also call on 011 000 2009. We shall receive the calls quite later. Yesu Kristo ni mfalme.
Yesu Kristo ni mfalme,
Ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Utawala wake si wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni. Utawala wake si wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni. Utawala wake Yesu ungekuwa ni wa dunia hii, kweli hakika angekuwa na Jeshi lake la kumlinda.
Yesu Kristo ni mfalme,
Ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Utawala wake si wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni. Utawala wake si wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni. Utawala wake Yesu ungekuwa ni wa dunia hii kweli, hakika angekuwa na serikali ya kuiongoza.
Yesu Kristo ni mfalme,
Ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Utawala wake si wa dunia hii, bali utawala wake ni wa mbinguni. Utawala wake si wa dunia hii, bali utawala wake.
Bila shaka basi tunakuja katika kikomo cha katekesisi yetu leo. Kesho asubuhi tutaendelea na Yesu Kristo aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Maria, kipengee cha tatu.
Mtakatifu Bikira Maria.
Kipengee cha tatu. And of course in English, he was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary.
Mary.
Yeah. So tutaona paragraph 1, the Son of God became man.
Naam.
The Son of God became man.
Man.
And tomorrow's question will be, don't answer now. Which title of Jesus talks of that?
Naam.
The Son of God became man. Which title? There is a very, very, very good title of Jesus.
Naam.
Yeah.
Umetupea muda wa kufanya utafiti.
Yeah. Which title Jesus talks about the Son of God becoming man?
Naam.
It's a very, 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 very simple term ambayo hata iko na watu wengi sana. Anyway, kumbuka hata kuna mtu mwingine pia anaitwa Jesus. Yes, that's why you cannot say Jesus without saying Jesus Christ.
Christ.
So Grace Kifutu kutoka St. Vincent Pallotti, The Great Market. The answer comes from Yohana Mtakatifu. Request song Chereko Chereko. Asante Yohana Mtakatifu, upi na wapi? Lakini asante sana, of course, umegonga dipo, lakini ni wapi? Mungu ni mwema. Father Peter Ken na Subanis ni Wini kutoka Kiambu, unauliza ukimaliza kupokea sakramenti unaomba maombi gani? Inategemea ni sakramenti ipi. Kumbuka sakramenti ni saba. Kama ni Eukaristia, kuna sala baada ya Eukaristia ambayo ni
Anima Christ.
Anima Christi. Unaona?
Naam.
Unaona Anima Christi. Very important. Na ni vizuri tujue hiyo.
Naam.
Soul of Christ, sanctify me.
Sanctify me.
Very important. But sasa inategemea because sasa hata maungamo ni sakramenti.
Naam.
Let us not mix the issues here. Ask which sacrament.
Ordination.
Yes. After being ordained.
Kipaimara.
Yes. Tumsifu Yesu Kristu. Niko ndani ya show, ni Biwot Titus kutoka Eldoret. Nimebarikiwa na mafunzo. God bless you Father Fresh na watumishi wote wa Radio Maria. Salimiana sana Eldoret Biwot na asante sana. Jeremy wetu anasema Ramogi FM inasumbua.
Naam.
Tutaangalia hiyo maneno.
Sawa.
Jeremy wetu, asante sana for that. Grace Kifutu from St. Vincent Pallotti Outstation Mary Queen tuned in. Asante sana. Kuna kiwango unaweza kunywa ama ni mbaya tu? Hiyo ni
Nadhani ilikuwa ya ile awamu iliyopita.
ya of course ya Kivinga.
Naam. Na nimeinakili. Naam.
Lakini of course mambo ya pombe pombe si maji. Ni vizuri sana watu wajue hivyo.
Naam.
Pombe si maji. Sijui kama kuna mtu ambaye ameandika harafa from your side.
Na bila shaka kwa kumbusha tu, kuna yule ambaye alikuwa anapiga simu. Nambari ya simu ni 011 000 2009. You can call us on 011 000 2009. Kwa wakati huu tutapokea. Tumsifu Yesu Kristo. Jibu ni John chapter 1 verse 14. The word became flesh and made his dwelling among us. Helen from Utawala. Shukran sana Helena wa Utawala.
Kabisa.
Say hi to Padre wetu.
Asante sana.
Hongera kwa kazi njema, Mungu awabariki zaidi.
Asante, asante sana. We don't take it for granted at all.
Anasema Radio Maria si hami. Hiyo ni Shikondere.
Ukihama tutakukimbiza. Yes.
Asante Father PK kwa mafunzo mazuri. Be blessed.
Asante sana.
Agnes Zula, following the teachings.
Asante.
Huyo ni nani? Anastasia Ndungwa. Tunangojea jibu. Ave Maria Power, thanking God for the gift of life. Kibao Mungu Mwokozi by Bernard Mukasa. Ave Maria Power. Okay, karibu sana Father PK. Thanks for the teachings.
Asante. Asante.
We read Jesus is the word in the book of John chapter 1 verses 1 and 14. Okay. Huyo ni Fabiola wa The River. Tumsifu Yesu Kristo.
I hope hawakuchukua kutoka kwa ule mwingine. But anyway,
Elewa Nairobi remand ile. Tumsifu Yesu Kristo. Subanese, the verse is John chapter 1 verse 1. Joseph Obwong akiwa maeneo ya Riruta.
That is exactly what I wanted. John 1:1.
John 1:1.
In the beginning.
In the beginning.
Yes.
Hapo mwanzo.
Yes.
Okay. This is Marilyn Opondo tuned in from Nairobi CBD. Thank you, Father PK and Mariana, for great sharing.
Asante sana. Mwambie asalimie Felix.
All right.
Felix ni one of good listeners, a small boy, but very, very, very in touch with our radio.
Kama director mdogo.
Yes, ni director mdogo.
Okay.
Yes.
Anauliza, might the answer be John chapter 1 verse 1 to 3? In the beginning was the Word, and the Word.
Of course, that is the answer. Asante sana.
Meaning Jesus was with God from beginning before he became man in human form on earth.
Yes. Huyu amegonga ndipo hata sielezee. Yani from even wakati wa Genesis, let there be, he was there.
No. No. All right.
Yes.
Good morning Subanese, niko hapa ndani sijabanduka. Karibu sana Father PK, huyo vile ni katekista mwingine Esther Wamala.
Asante sana. Asante, asante.
Okay, tunaye katekista mkuu Emmanuel.
Yes.
Mungu pamoja nasi. Huyu ni nani huyu? Asante sana.
Usiongee kuhusu hiyo, usiongee kuhusu hiyo.
Okay. Good day and productive one. Be blessed. Asante sana. Labda niangalia upande mwingine wa Facebook page.
Yes.
Upande wa Facebook page. Naona kuna wengi ambao wanatufuatilia na wameweza kutuma ujumbe pale kwenye comment section.
Yeah. Yes.
Na inapotea kidogo, lakini najua kwamba nitarejea.
Yes.
Shukrani sana. Alright. Mambo ya internet haya.
Yeah.
Okay. Jeff Mutiso, good morning Father PK, God bless you.
Yeah.
Rose Ndungu anauliza incarnation. Ama anauliza kama ni incarnation.
My sister, Hiyo sitajibu sahi, lakini
Okay. Edward Patrick akiwa maeneo ya Ngong Hills, karibu sana.
namuona sana.
Onyencha Boniface, morning Father PK, tuned from Syokimau Road. Be blessed for your wonderful teachings.
Asante, asante. Yeah.
Rosela wa Ouma yuko ndani. Alright, huyo anauliza kwamba swali ni je, malaika ni binadamu? Huyo ni Pius Sangangota.
Kumbuka tuliongea kuhusu malaika.
Naam.
Do you remember?
Naam.
Yes.
Okay.
Na lakini malaika si binadamu.
Malaika ni malaika.
Of course, precisely.
Emmanuel Mai akiwa eneo ya Thindigua, karibu sana. Samuel Kiheno, Agnes Zula, okay. Rose Ndongo, okay. Father PK, we get to read about Jesus, ain't sure, but I think in the book of John.
John chapter what?
All right. A morning tune from Kiambu. Good teachings, keep the fire burning and be blessed.
Asante sana, asante.
MC Eliza Kimari. One of the titles of Jesus was the Word of God in John's Gospel we read in the beginning. All right. Huyu anaitwa Brother Kevin CFDLM. All right.
Yes.
Ameandika pale ujumbe mrefu, asante sana. Jeff Wanjala, thank you so much, akiwa Kayava Industrial Area.
Yes.
Naona kuna moja kwenye laini za simu tunapokaribia kumaliza.
Kabisa.
Pole sana, unaweza piga simu tena 011 0002009. Today we celebrate the 20th anniversary of Maurice Michael Watunga Resurrection Garden Karen. Huyo ni Kingston Megalin. All right. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafadhali ukipiga simu punguza sauti ya redio yako.
Ama unazima redio.
Unazima usijisikilize.
Hiyo kuna ile raha ya kujisikiliza.
Hamna, tafadhali tunawaombeni sana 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 sana.
Morning, Padre na Subanese, tuned from Ngong. Thanks for the teachings new every day. Eunice MHC.
Asante
Naona muda unatupa kisogo.
kabisa. Na kwa sasa tutatamatisha.
Naam. Naam.
Kwa wote ambao walipiga simu na wote ambao wanaendelea hata kuandika comment zenu, not that we ignore them, we see them, but because of time, tafadhali tupatane kesho ambapo tutaongea kuhusu Yesu Kristo aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Maria.
Bikira Maria.
Kumbuka the big question nimesema, lakini kana kwamba ni wengine hata wameanza kujibu.
Naam.
Lakini the most important thing is ni lazima tutajua ni title ipi hii ya Yesu ambayo inaongea kuhusu Jesus, as a man and
Naam. Naam. Naona kuna huyu piga piga simu lakini muda.
sawa, tusikie.
Okay, kama imekatika.
Okay, sawa basi tutamatishe kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu.
Naam.
Amina. Tukuzwe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi nawatakieni nyote siku iliyojaa fanaka na baraka. Mungu azidi kuwabariki. Na Yesu Baniz, asante sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki. Be good, do good.
Be blessed too.
Asante sana.
Be good and do good too.
Asante. Thank you for teaching. Listen together with my partner Karen Mumboa. It's Collins Onyango. Asanteni sana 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 sana. Mungu awabariki mno.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, Na mengine yote mtapewa bure. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, Na mengine yote mtapewa bure. Sote kweli tutafute, sote kweli tutafute ufalme wa Mungu, kweli tutafute, tutapewa bure. Ufalme wa Mungu kweli